Kuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameekea ziada, yani katika kuwalipa ile, katika kutoa msamaha wake, katika kuwalipa zile ibadati mnazozifanya, Mwenyezi Mungu ameweka ziada. Hizi ni mawasim kama miezi minne iliyopita, kama Shaabani ipatilizwe, kama mwezi unaokuja wa Ramadhan, pana nafahat Mwenyezi Mungu ameziweka. Kwa hivyo ala fata'arradu laha, tumesema jitokezeni, zikija miosimo kama hini, masiku kama haya ambao Mwenyezi Mungu ni masiku ya rahma, ni masiku ya baraka. Basi masiku kama haya watu, Mtume sallam atuelekeza akituambia, ala fata'arradu laha, jamani jitokezeni muzipatilize, msiache zikapita hivi hivi. Wewe hujui kama hiyo Ramadhani utaingia, utaifikia Ramadhani wewe, ama utamaliza Shaaban, pengine utakuwa ni masiku ya mwanzo, pengine ni katikati ya Shaaban utakwenda. Basi patiliza hizi ambao kwamba upo nazo hivi sasa. Fa'mal fima anta fi, fa'mal fima anta fi, fanya pale ulipo, ile siku ambayo kwamba wewe upo nayo ndio wewe ipatilize, uifanyie kazi, kwa sababu kesho huijui, hauko pengine kesho, labda katika hisabu ya kesho, daftari la kesho, wewe haupo, ushavuliwa. Patiliza hivi sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana nafahat, inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahat ala fata'arradu laha, zipatilizeni, jitokezeni muzipatilize zile siku. Kwa nini ya Rasulullah Mtume atuelekeza namna hii? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume asema huenda mmoja wenu, la'alla an yusibakum ahadun minha, la'alla an yusibakum nafhatun minha fala tashqauna ba'daha abada, huenda ikawa atapata pengine mmoja wenu ile nafha moja tu, rahma moja ya Mwenyezi Mungu impate, iwe ni sababu ya maisha yake yote asiwe tena mkorofi, iwe ndio sababu ya kuongoka na kuingia katika watu wema, ikawa wewe ni mwema maishani mwako kwa sababu ya nafha. Na sikitiko la Mwenyezi Mungu ambalo